Niongoze Bwana wangu, ni msafiri chini, umkate wa mbinguni nilishe siku zote. Sema nasi jioni ya leo, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Utuhudumie upendavyo, nguvu zako, utukufu wako, neema yako na ukuu wako usitupungukie, bali utujaze, tuneemeshe, tuzidishe, tukaone upendo wako ulivyo mkuu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpe Bwana makofi ya shukrani. Ongeza makofi ya shukrani kwenye uwepo wa Bwana. Thank you, Jesus. Mkate wa mbinguni nilishe siku zote. Niongoze, niongoze Bwana wangu, ni msafiri chini, ni mnyonge, ni mnyonge, nguvu sina, nishike siku zote, niongoze, niongoze Bwana wangu, ni msafiri chini, umkate, umkate wa mbinguni nilishe siku zote. Uniongoze, unitakase Bwana wangu, Kuna uwepo wa Mungu mkubwa sana katikati yetu siku ya leo. Kuna neema kubwa Mungu ameiachilia siku hii. Yako mambo yanafufuliwa kwetu. Iko nguvu ya ufufuo inayofanya kazi katikati yetu. Roho Mtakatifu yuko hapa, anatuhuisha, anatusaidia. Maya sakata maya ndarawasira maya kasakata mandarawasata rabloshikiribasa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Niongoze Bwana wangu, ni msafiri chini, umkate wa mbinguni, nilishe siku zote. Sema nasi, tufunulie na maandiko tupate kuyaelewa katika jina la Yesu. Amen. Mpe Mungu wetu makofi ya shukrani. Mpe Mungu wetu tena makofi ya shukrani. Haleluya, haleluya. Niende na wewe moja kwa moja kwenye somo la leo, lakini kabla ya kuingia kwenye hatua nikukumbushe tulipewa bahasha jana, na wale ambao wamekuja nazo jioni leo tutazirudisha, lakini pia tutamalizia kesho. Bwana Yesu asifiwe. Zile bahasha tulizopewa jana tutazitoa leo na kesho, na tutapewa bahasha nyingine ya shukrani ya kongamano letu kesho kwa ajili ya kutoa siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa tulicho nacho, matangazo mengine nitayatoa kule mwishoni, naomba niende moja kwa moja kwenye somo hili. Kichwa tulicho nacho nasema tumia au itumie mauti ya Kristo Yesu kwa kufufua na kukomboa kila kitu kilichokufa kwenye maisha yako ili kiweze kurudi katika kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itumie mauti ya Kristo Yesu kwa kufufua na kukomboa kila kitu kilichokufa kwenye maisha yako na kukirudisha kwenye kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya mauti? Tangu tumeanza nimekuwa nikieleza, na hapa nieleze tena kidogo kwa ufupi. Mauti ni mwisho wa uhai wa kiumbe hai. Kibiolojia ni mwisho wa michakato ya kiumbe hai, lakini pia ni roho kutengana na kile kinacho kitia uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho kutengana na kile kinachokitilia uzima. Maana yake roho ndiye anayetia uzima. Sasa inatengana, inaitwa mauti. Tunaongozwa na kitabu kile cha Waebrania mlango wa 9 mstari wa 15 na wa 16. Waebrania 9 mstari wa 15 na wa 16.
Anasema, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwapo mauti yake aliyelifanya. Narudia. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangu tumeanza kujifunza somo letu hili ya kutumia mauti ya Kristo ili kufufua na kukomboa, neno hili ambalo linatuongoza linajaribu kutupa maana kwa undani sana, kwa sababu Yesu alikuwa ni mjumbe wa agano jipya. Biblia inatuambia ililazimu mauti ifanyike kwa ajili ya kukomboa. Bwana asifiwe. Mauti ililazimu ifanyike, na hii mauti ilifanyika kwa sababu zipi? Mauti ya Kristo ilifanyika kwa sababu kulikuwa kuna mauti iliyofanyika kupitia Adamu wa kwanza, ambaye ni mavumbi au alitokana na kuumbwa kwa mavumbi. Kwa wale ambao tulikuwepo katika siku zilizotangulia, nilieleza Mungu alipomuumba mwanadamu hakumwekea mauti, alimwekea uzima. Na alipomwekea uzima, alihitaji mwanadamu aishi katika umilele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa plani ya Mungu mwanadamu afe, lakini sio kufa tu. Haikuwa plani ya Mungu mwanadamu ateseke. Haukuwa mpango wa Mungu sisi kuangamizwa. Nilianza kueleza kidogo juu ya namna ambavyo Shetani baada ya kuona mwanadamu ameumbwa, Biblia inatuambia baada ya shetani kuona mwanadamu amewekewa umilele, ilibidi aende avuruge mfumo wa kimungu uliowekwa juu ya mwanadamu na ndani ya mwanadamu, ambao ulikuwa unamfanya Adamu na Hawa waishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza somo linalohusu mauti, tangu juzi nilikwambia hatutaacha kuangalia kuna aina ngapi za mauti. Bwana asifiwe. Tangu juzi nilikueleza kwa wale ambao mlikuwepo, ziko aina tatu za mauti. Mauti ya kiroho, mauti ya kimwili na mauti ya milele inayotokana na mtu kukosa rehema.
Mauti ya kiroho, spiritual death. Mauti ya kimwili, physical death. Na mauti ya umilele. Hii inatokana na kukosekana kwa rehema. Hizi mauti zilikuja baada ya shetani kuona ndani ya mwanadamu hakuna mauti. Shetani akaenda akamvaa nyoka, akamfuata Hawa. Alipomfuata Hawa, akijua kabisa uhai uliopo ndani ya hawa watu umekamilika. Nilikwambia mwanadamu amekamilishwa kwa vitu vinne. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uhai wa mwanadamu umekamilishwa kwa vitu vinne. Leo najaribu kusummarize kidogo kwa sababu ni Ijumaa Kuu na nataka kuzungumza pointi mbili au tatu ili niruhusu watu waweze kutoka mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona sirudi sana kule nilikotoka. Maeneo haya manne ambayo yanamkamilisha mwanadamu. Eneo la kwanza nilikwambia ni eneo la mwili linaloumbwa kwa udongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la pili nikakwambia ni eneo la roho ya uzima. Ile roho ambayo imewekwa kwa ajili ya kuhusiana na wewe katika mazingira mbalimbali ya kimaisha kwenye utendaji. Sehemu ya tatu nikakwambia huyu mtu anakamilishwa na roho wa Mungu ambayo imebeba mazingira ya uhusiano, fellowship kati ya mwanadamu na Mungu. Na eneo la nne nilikwambia ni umilele uliowekwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani wakati ameona kuna umilele, kuna roho wa Mungu, kuna pumzi ambayo ni uhai unaotokana na roho ambayo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu, vikiwa vyote viko ndani ya mwili wa mwanadamu, vitampa huyu mtu umilele. Akapanga mkakati wa kumtoa Adamu kwenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Sikia, mkakati wake wa kwanza ulianzia wapi? Alienda kwa Hawa. Soma kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 16 na wa 17. Kwa sababu alikuwa anajua kabisa hawa watu wana umilele na kuna kitu kinachoweza kuwa connect katika huo umilele na maeneo mbalimbali ya maisha yao, ni eneo la spiritual, eneo la roho, eneo ile ambalo Mungu alikuwa ameweka spirit yake kufanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Ile eneo la spiritual ambalo alikuwa ameweka spiritual realm, aliachilia uwepo wake unaoweza kumsaidia mwanadamu aweze kufanya kila kitu. Sasa shetani alipotaka kumuondoa mwanadamu katika kusudi la Bwana, alienda kupambana na eneo la ulimwengu wa roho ambalo lilikuwa lina maisha ya kiroho, akaleta ile hali ya spiritual death. Alipoleta spiritual death, alijua kabisa nikianzia hapa nimepata kila eneo ambalo huyu mwanadamu anahitaji uzima. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda mahali ambapo waliambiwa hakika mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 17, pale ambapo tunaona spiritual death.
Okay, tusome kama tumepata. Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 16 na wa 17. Angalia alikoanzia shetani. Alienda akazungumza nao kuwavuruga. Kumbuka kitu ambacho Mungu alikuwa amewasemesha ni kipi? Okay, tusome 1 2 3. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa uzima wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Shetani alienda kuanzia hapo. Mwanzo 3. Angalia Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tusome. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kuna mtu anaona mstari wa 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Shetani akamweka kwenye kona mwanamke, lakini alichokuwa anatafuta ni kupenyeza mauti, kwa sababu ameambiwa msile. Nyoka anawaambia amewadanganya, mkila hamtakufa. Kwa nini? Kwa sababu anajua ni kweli katika mwili wataendelea kuonekana. Ye alitarget mauti gani? Alitarget mauti ya kiroho. Mwangalie mwenzako, mwambie eneo la mauti ya kiroho. Na Roho Mtakatifu ameendelea kunishikilia hapo sana, kuendelea kuzungumza kidogo hapo. Bwana asifiwe. Sababu mtu yoyote akishakufa kiroho, kuna mahali kwenye maisha haendi kabisa. Nyoka alipomaliza, Biblia inatuambia mstari wa 24, ukiangalia pale chini, angalia mstari wa 23 na wa 24, anasemaje? Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upande wa moto na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Hawatakiwi tena kugusa au kukutana na uzima. Na mtu ananisikia? Sasa sikia. Waliambiwa mkila siku hiyo mtakapokula hakika mtakufa. On the spot, siku ile walipokula, mauti ya kiroho iliingia kwa Adamu na Hawa, wakafa. Tangu juzi nikwambia walikufa, japo tunaambiwa kwenye Biblia inatuambia Adamu aliishi miaka 930, lakini alikufa tangu ile siku alikula matunda siku ya kwanza. Mwangalie mwenzako, mwambie unaweza kutembea lakini umekufa. Mwangalie usoni, mwambie unaweza kutembea kimwili lakini umekufa kiroho. Shetani anapotafuta kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, atapenyeza kwa namna yoyote mauti ya kiroho, kwa sababu anajua eneo la kwanza la kumpata mtu ili kumpunguzia mwendo wa kufanikisha vipawa, karama, neema aliyopewa ni kukamata hali ya uhai wake wa kiroho. Leo nitakuonyesha mifano mingine michache.
Nini alitarget kwa Adamu? Alijua Adamu akiishi kama Mungu alivyotaka, kuna mambo makubwa sana Adamu atafanya duniani. Sasa ili Adamu asifanye haya mambo, tumuue kiroho, tumbakishe kimwili. Japo tunajua inaweza katokea plani nyingine ya kumpa uzima wa milele, lakini tummalize kwanza kiroho ili tumkoseshe. Kuna mtu ananielewa? Apoteze alichopewa. Unajua Biblia inasema hivi, mbingu ni za Bwana Mungu wetu, duniani amewapa wanadamu. Sasa kachiki, kwa nini aliwapa wanadamu? Kwa sababu wanadamu walitakiwa kuendeleza kazi ambayo imewekwa ndani ya kila mmoja na Mungu. Kwa hiyo mtu anapokuja duniani, Mungu ameweka kitu cha kiroho cha kukusaidia kufanya kazi zitakazopeleka aina fulani ya maisha ambayo yataambatana na wewe kutokea ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani aliona akajua hii plani ya Mungu itaniaibisha. Ngoja nitafute namna na sianzi kumuua kimwili kwa sababu atashtuka. Unanisikia? Sianzi hapo. Simuonyeshi tu amekufa hana umilele, lakini nataka nianze na roho ili afe kuanzia hapo. Nikakuonyesha namna ambavyo mtu akifa kiroho mambo yanakaa kwenye maisha yake au madhara yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nisogee kidogo na wewe. Ngoja nisogee kidogo na wewe. Alafu tuone mambo machache tena. Ngoja tusogee kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini shetani anaanza kushambulia eneo la kiroho au analeta spiritual death, analeta mauti ya kiroho? Kwa nini anaanza na eneo la roho yako? Kwa sababu eneo la roho yako ndipo mahali ambapo Mungu ameachilia kila aina ya baraka, mema na neema vitokee hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe mifano michache. Wakati fulani shawahi kusema na wewe tena kwenye kitabu kile cha Mwanzo 27. Mwanzo 27. Wakati mzee Isaka amekuwa ni mzee na tayari sasa watoto wake anataka kuachilia urithi. Na urithi alitaka kuachilia kwa nani? Kwa Esau. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anataka kuachilia urithi, kaangalie mahali ambapo palikuwa panatoa urithi kwa wale watoto. Mimi sitaki kukupa story ya Esau na Yakobo walichokifanya. Nataka uone urithi ambao ulitoka ndani ya Yakobo ulikuwa unakaa eneo gani. Na kwenye maisha yako baraka zako zifuatilie katika ulimwengu wa kiroho. Kwa nini shetani anawinda hilo eneo la maisha ya kiroho? Kwa sababu anajua ndipo baraka zinakokaa. Angalia pale mstari wa 19. Wakati amemwambia yule kijana aende amtengenezee chakula, angalia baraka zilikuwa ziko kwa wapi? Hebu tusome ule mstari wa 18 na 19. 1, 2, 3. Akaja kwa baba yake akasema, babangu.
0699.
Akasema, mimi hapa. U nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki, sio mwili wako. Zile baraka zilikuwa wapi? Zilikuwa ziko kwenye roho, kwenye ulimwengu wa baba yake, ulimwengu wa roho wa kwake. Bwana asifiwe. Nataka tu uone kwa nini shetani ana attack mfumo wa kiroho kwanza. Okay, angalia ule mstari wa 25 hapo hapo. Mstari wa 25. Some mstari wa 24 alafu tena wa 25. Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema ndimi. Kumbuka tayari Yakobo ameshacheza faulu hapo.
Akasema ndimi. Akasema niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu, naye akala, kisha akamtolea mvinyo akanywa. Kuna unaona mstari? Angalie. Mtoto alienda akamwambia baba, nataka roho yako inibariki. Unanisikia? Unanisikia? Baraka zile zilikuwa ndani kwenye mfumo wa kiroho ambao shetani alienda akauvuruga kwa Adam na Hawa. Okay, ngoja tuangalie tena mstari mwingine hapo. Angalia mstari wa 31. 31. Mstari wa 31. Tusome 30 na 31. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake, naye pia amefanya chakula kitamu. Sasa angalia, baraka ilikuwa wapi? Ilikuwa rohoni, na ilipokuwa kule tayari imeshachukuliwa, haipo nyingine. Akamletea babaye, akamwambia baba yake, babangu, na uondoke ale, na aondoke ale mawindo ya mwanawe, ili roho yako inibariki. Mimi nataka uone tu lile neno linarudiwa mara kwa mara, roho yako inibariki, roho yako inibariki, roho yako inibariki. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha kule mbele, kama mtu amekufa kiroho, hata akikubariki ni maneno ya mdomoni, huwa hayakusaidii. Hujanielewa? Unanisikia? Sikia. Unaweza kukutana na watu wamekufa kiroho wanakubariki. Baraka haitokagi kwenye mdomo. Baraka lazima ianzie rohoni. Ikiwa imekufa rohoni, haiwezi kufika mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Akambariki, alafu anamuuliza, anamwambia, huna mbaraka mwingine? Alishakuja kuchukua. Hukuwa wewe. Kumbuka yule mzee alikuwa amepofuka. Sasa mimi sitaki kufundisha habari za Esau na Yakobo, maana sio somo langu hilo. Mimi nazungumza juu ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuonyesha kwa nini Yusufu alipata neema na heshima ya ajabu kule Misri. Biblia inasema walisema, Farao akasema tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Yusufu wakati wanaenda Misri, kitu ambacho shetani hakufanikiwa, pamoja na Yusufu kupita kwenye mikono ya uharibifu mingi, Biblia inatuambia Yusufu alipona, eneo lake la ulimwengu wake wa kiroho, eneo la roho yake halikuguswa. Ndio maana hata wakati amefika kwa Potifa, anataka kuuawa kiroho, anataka kuvurugwa pale, akasema nimtendeje Mungu dhambi kubwa namna hii? Alijua kabisa nikifa kiroho sio adhabu ya kwangu mimi, ni adhabu kwa Mungu, kwa sababu kuna kusudi nililopewa kuja kufanya duniani litakwama, na nikifika mahali sizai matunda juu ya kile ambacho Mungu alikusudia, maana yake ni hasara kwa Mungu, sio tu hasara kwangu. Inawezekana nikaupata uzima wa milele, lakini nitamkosesha Mungu heshima kwa kuwapo kwangu duniani. Akasema nimtendeje Mungu dhambi kubwa namna hii? Kitu gani alikuwa anapigania? Uhai wa kiroho. Mwangalie mwenzako, mwambie uhai wa kiroho. Mwangalie usoni, mwambie tena uhai wa kiroho. Mauti ya kiroho huwa inatafutwa mara zote ipenyezwe kwako, na inapopenyezwa shetani anajua ni aina gani ya maisha utaishi. Okay. Nimesema nitakupa mifano. Nitakupa mifano. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mfano moja wa wana wa Israeli. Fungua kitabu cha Hesabu. Hesabu mlango wa 11. Nilisema naongea nawe kidogo kwa habari ya kile ambacho Mungu anataka. Angalia kitabu cha Hesabu mlango wa 11 kama umepata. Hesabu 11. Angalia hichi kitu. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, Wanaenda Kanaani. Unajua moja ya kitu ambacho kiliwafanya wakafia jangwani wengi, sehemu kubwa, wakashindwa kuifikia ahadi ya urithi waliokusudiwa. Unajua kilikuwa ni kitu gani? Biblia inatueleza kabisa wazi, walikufa kiroho. Sijui kama ulishawahi kusoma hicho kitu. Walikufa kiroho. Mwangalie mwenzako, mwambie walikufa kiroho. Sasa sikia, walipokufa kiroho, ile mauti ya kiroho ilipowaingia njiani, walipopigwa na ile mauti, Biblia inatuambia hawakuweza. Na wao wenyewe walifika mahali walikiri kabla ya kuelekea kule, walianza kusema namna ambavyo wanajisikia. Ngoja tusome hapo. Angalia hapo. 11 mstari wa 14. 11 mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Umeshapata? Okay, hebu tusome kama tumepata wote katika jina la Bwana. Labda tuanzie mstari ule wa 13. Nipate wapi nyama? Nakumbuka hapa tayari ni Musa amekasirika, anamwambia Mungu habari za wana wa Israeli baada ya kumlalamikia sana wamekasirika. Au tuanzie mstari wa 10 ili uone hiyo story ilivyo, ili tufike mstari wa 14. 1, 2, 3. Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake, na hasira za Bwana zikawaka sana. Musa naye akakasirika. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo watoto aamwae, uende nao mpaka nchi uliowaapia baba zao? Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wananililia wakisema, tupe nyama tupate kula. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa sababu ni mzigo mzito sana wa kunishinda mimi. Hebu mimi mwenzako, ni mzigo mzito sana. Mwangalie usoni, mwambie ni mzigo mzito sana. Mwangalie usoni tena, mwambie ni mzigo mzito sana. Okay, tuendelee mstari wa 15 na wa 16. Na kama ukinitenda hivi, na kuomba uniulie mbali, kwamba nipate fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi nyuma, angalia, baada ya vurugu zilipotokea, alafu ushindani kati ya Musa na Mungu juu ya hali inayotokea, wana wa Israeli wanamsumbua, wameshamwambia tunataka nyama, tulikuwa tunakula Misri, tunataka chakula. Wamefika mahali wamemghadhibisha Mungu, Mungu amekasirika. Musa anaanza kuongea maneno magumu na Mungu. Bwana asifiwe. Okay, turudi nyuma pale, angalia mstari wa kwanza twende mpaka wa 5. Mstari wa kwanza twende mpaka wa 5. Angalia alichokuwa anasema pale. Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao, wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa marago. Ndipo akamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana, ule moto ukakoma. Jina la mahali hapo likaitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao. Tena tusome hapo chini pote tena uone huo mstari wa 5 na wa 6, nikuonyeshe kilichokuwa kimefanyika ndani ya hawa wana wa Israeli.
Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Mstari wa 5, angalia. Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Sasa mstari wa 6 angalie. Lakini sasa roho zetu zimekauka. Unaona lile neno pale? Kuna mtu anaona mstari? Walikuwa wamekufa pale. Angalia mstari wa 6. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Mchakato wote wa wana wa Israeli wakati wanaenda, angalia vita ambayo shetani alikuwa anaifanya baada ya kutoka Misri. Nguvu ya Misri ilitembea na wao, ilikuwa inawafuata jangwani. Wakati inawafuata jangwani, moja ya kitu ilikuwa inafuatilia ni maisha yao ya kiroho, na ilihakikisha inawaua kiroho, wasimsikie Mungu, wasielewe Mungu anachosema. Ndio maana walifika mahali wao walichokuwa wanataka, wanakumbuka Misri, lakini wanachokumbuka ni nyama, wanakumbuka vitunguu, wanakumbuka mboga, wanakumbuka vitunguu saumu, wanakumbuka matango. Hawakumbuki kile ambacho wameahidiwa na Bwana. Ukisoma mbele ambacho Biblia inasema kuna ahadi walipewa, na ile ahadi ilikuwa haikai katika mfumo wa mwili. Ile ahadi ilikuwa imewekwa kwenye mfumo wa kiroho, na ili waipate walipaswa kuendelea kumaintain mfumo wa maisha yao ya kiroho. Biblia inatuambia wakafika mahali mioyo yao, roho zao zikakauka. Mwambie mwenzako, roho yako ikoje? Lile neno roho kukauka, kukauka maana yake imekufa. Unanisikia? Kitu chochote ulishawahi kuchoma kitu? Wangapi mlishawahi kuchoma kitu alafu kikakauka? Baada ya kukauka kinakufa kutoka kwenye uhalisia wake, kwenye hali yake, kinaingia kwenye picha nyingine. Wana wa Israeli roho zao Mungu alipokuwa anawatoa na wakati wako kwenye mchakato, shetani alihakikisha jangwani wanakauka. Sikia, mara nyingine shetani akitaka kukufikisha mahali ufe kiroho, anakupitisha kwenye michakato ya majaribu fulani fulani, alafu ukipita pale unapita unapita, ukipita la kwanza, ukipita la pili, ukipita la tatu, ghafla unajikuta ndani kuna kufa, kuna kauka, unakosa nguvu ya kuanza kuzungumza tena na Mungu, na unafika mahali unakuwa ni mtu wa kulalamika, kunung'unika, kuongea hovyo, kwa sababu tayari hauna kitu ndani yako kinachoonekana tena kipya. Biblia inasema baada ya roho zao kukauka, hawana kingine cha kutumainia. Walibaki wametumaini juu ya mana, kitu ambacho kilikuwa ni cha kimwili. Mauti ya kiroho inapoenda kwa watu huwa haimwachi mtu, hata kama alikuwa anajulikana ni fire. Unanisikia? Ni fire. Kuna mifano mingi sana ningekupitisha. Mmojawapo ni Samson. Wakati alipopigwa kwenye mauti ya kiroho, Biblia inatuambia hakuwa yule wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu mauti ya kiroho huwa inaua namna ambavyo wewe ulitengenezwa ukawekwa, huwa inakuondoa pale, inakunyima kufanya vile vitu ulivyokusudiwa, lakini unapoteza uwezo wa kufikia hatima yako. Ndio maana sasa ukisoma kwenye hiyo Hesabu unakuta pale chini mistari mingine, alafu ukienda mpaka mlango wa 14 unamwona ni mtu mmoja tu ambaye mfumo wake wa kiroho ulibaki sawa, anaitwa Kalebu. Lakini hao wengine waliharibika, walikauka. Mwangalie mwenzako, mwambie inawezekana tupo kwenye maisha lakini rohoni umekauka.
Na kama umekauka, kuna mahali huwezi kwenda. Kuna namna tu umebaki na manunguniko. Kuna namna una taarifa za kwako, kuna namna unaongea, kuna vitu unataka lakini huwezi kuvifikia kwa sababu kinachokupeleka hapo, nimekuonyesha baraka huwa hazikai kwenye mdomo wako. Baraka zinakaa kwenye mfumo wa kiroho, ndani ya roho yako. Roho yako ikisha kufa, ukisha kufa kiroho, umekufa kimaisha. Unapokufa kimaisha, hufikia ahadi ulizopewa na Bwana. Ndiyo maana Biblia inatuambia na Yesu ambaye ni mjumbe wa Agano Jipya alipofika pale, alipoingia pale, akasema, Biblia inasema akafanya jambo ambalo alitoa mauti ili kuhakikisha analipia tena ile hali ya umauti iliyochukua ahadi zetu kuturudisha kwenye urithi. Urithi ulikuwa uko wapi? Hebu muulize mwenzako, urithi wako unakaa wapi? Maana huwa tunaomba mara nyingine nasema narudisha urithi wangu, narudisha baraka zangu, huwa zinakaa wapi? Hebu muulize mwenzako, mwambie huwa zinakaaga wapi? Sasa wakati mwingine unarudisha, lakini wakati unafungua kinywa kurudisha, zinakuja hazikuti mahali ambapo zilitakiwa kuingia pako sawa. Wanakuta mfumo wako wa kiroho umekufa. Wapi baraka zitakaa? Unajua Yesu akitubariki, Biblia inasema hivi, atukuze atubarikie kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo katika ulimwengu wa roho. Okay, baraka zote ziko rohoni. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani alipofanikiwa kwa wana wa Israeli kuvuruga ule mfumo, Biblia inatuambia wakakauka. Walipokauka ni kama ni kitu ambacho kiko tayari kuvunjika wakati wote. Kitu kilichokauka, unajua kuvunjika ni rahisi. Unanisikia? Na kikivunjika hakiungi, huwa kinavunjika hakiungi. Ukifuatilia baada ya hawa watu kukosea, kafuatilia, Biblia inatuambia waliofika Kanaani sio wale waliokuwa wananong'oneka, sio wale waliokuwa wamekauka roho zao, walikufa wote jangwani. Walioingia walikuwa ni watoto, wajukuu ndio waliokwenda na Kalebu akiwa na miaka 85 anaingia. Kumbuka walianza safari wakiwa na miaka 45. Kalebu anafika na miaka 85, miaka 40 walitembea jangwani, kumbuka. Mpaka Mungu siku ile anasema yatosha kuzunguka mlima huu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanaingia, wale waliokuja na Kalebu, wazee wenzake wote walikuwa wamekufa. Mzee aliyeingia na Kalebu alikuwa ni Yoshua tu, kwa sababu Yoshua alipewa kazi ya kuwaingiza. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wadogo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamekufa kiroho. Muulize mwenzako, upo hai kiroho au umekufa? Kwa sababu inawezekana kuna vitu unaweza ukawa unadai ulimwengu wa roho ukupe, lakini ulimwengu wa roho unaangalia hakuna kiwanja cha kuleta vitu vya kwake kwako, kwa sababu uwanja wa ulimwengu wa roho ni eneo la kiroho la maisha yako. Sikia, nimewahi kukuambia tena na tena, ndege haitui kila mahali, lazima kuwe na uwanja unaostahili aina ya hiyo ndege. Ulimwengu wa roho unapotoa baraka, zinapokuja zinatafuta ulimwengu wa roho, na wanapokuja baraka za Mungu zinapokuja katika ulimwengu wa roho kwako, zitatafuta eneo katika eneo la roho yako, kwenye mazingira ya ulimwengu wako wa roho. Zikikuta kumekufa, zile baraka zinakosa access. Unabaki unanungunika kama wana wa Israeli. Walianza kunungunika, wanataka maisha mazuri, lakini hawana eneo linalotoa hayo maisha, linalobeba hizo ahadi. Hivi unaweza kwenda mbele za Mungu na maombi ya kulalamika na kunungunika kila siku, ukimwambia Mungu, kwa nini maisha yangu, kwa nini maisha ya kwetu, kwa nini? Lakini kafuatilie, kuna mfumo wa kiroho ulishaharibika. Hata kama Mungu kuna saa anawabariki, zile baraka zinakuja lakini zinarudi.
Ngoja niendelee kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao mlikuwepo, nilisema kuna madhara yanayotokana na mauti ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kuna madhara. Mwangalie mwenzako mwambie kuna madhara. Na hii ni muhimu. Tukaendelea, nataka niongeze point chache leo za kutusaidia tusogee tena. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulifika point ya ngapi? Ya 5, point ya 6. Mauti ina madhara, kumbuka. Dhara mojawapo linalo onyesha kuna mauti kwenye maisha yako, huwa inabadilisha mauti. Ikishafika mauti ya kiroho, huwa inabadilisha muonekano wako kama ulivyotakiwa uonekane. Muonekano wako huwa unabadilika kutoka picha ya kwanza unaenda picha nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, mauti ya kiroho ikija, mauti ya kiroho ikija, ikiwa mahali kwa mtu kwenye eneo lolote, inabadilisha muonekano wa kitu, inakuwa na muonekano mwingine tofauti na ule wa kwake. Zaburi ya 88 ambayo tulipita pale, turudi pale tuangalie kitu fulani pale kwenye Zaburi ya 88 mstari wa 3 hadi wa 5. Zaburi ya 88 mstari wa 3 hadi wa 5. Zaburi ya 88 mstari wa 3 hadi wa 5. Tusome katika jina la Bwana ilivyoandikwa. Maana nafsi yangu imeshiba taabu, na uhai wangu umekaribia kuzimu. Nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni. Nimekuwa kama asiye na msaada. Miongoni mwao waliokufa nimetupwa kama aliyouawa. Walalao makaburini, na hao ambao wewe huwakumbuki tena, wametengwa mbali na mkono wako. Tusome tena mstari wa 5. Anzia wa 4, anasema hivi: nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni, nimekuwa kama mtu asiye na msaada. Ishia hapo. Nimehesabiwa pamoja nao. Anaposema nimehesabiwa pamoja nao, maana yake nimefananishwa, nimelinganishwa, nimekuwa kama wao. Kwa namna ya kawaida sipo kama nilivyokuwa. Saa hii ninaonekana kama hawa waliokufa. Kuna mtu ananielewa? Sihesabiwi kwa sababu muonekano wangu ni wa tofauti na vile nilivyokuwa hapo mwanzo. Mstari wa 5 unasemaje? So, miongoni mwao waliokufa nimetupwa, maana yake na mimi ni mzoga. Unajua, ukishasikia miongoni mwao waliokufa nimetupwa, kinachotupwa ni mzoga, ni kitu kisichojiweza. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kilishakufa. Sasa anasema hivi, kuna namna sionekani tena kama nilivyokuwa. Sasa nisikilize kitu ninachozungumza hapa. Sababu Roho Mtakatifu alinisemesha kitu fulani na kipo kwa watu wengi sana hapa. Watu wengi sana pia hawajicheki. Kadri wanavyopotea kwenye mfumo wa kiroho, wanapoharibika pia muonekano wao huwa unaharibika, unabadilika, na unaanzia rohoni unakuja mpaka nje. Okay, ngoja nikupe mfano. Wakati fulani mimi nilipewa sumu. Baada ya kupewa sumu, moja ya kitu kilitokea kwangu, muonekano wangu wa kawaida wa nje kabisa ulibadilika.
Japo kimwili watu walikuwa wananiona, lakini nilibadilika sura, ujazo wa uso, kila eneo la mwili, tumbo langu lilibadilika, miguu yangu ilibadilika, rangi yangu ilibadilika. Nilikuwa sina rangi hii ya kawaida, nilikuwa nina rangi ambayo ni kama nimechunwa ngozi, alafu vinyweleo vinatoa jasho. Lile jasho naliona, lakini lile jasho linakuwa kama unga unga. Unanisikia? Okay. Wakati napambania afya, mfumo wa kiroho kwa kawaida wengi mlikuwa mnaniona, lakini nilikuwa nina vita ya kiroho ambayo nilikuwa naishughulikia usiku na mchana. Na wakati mimi napita kwenye yale mazingira ya kunywa sumu, kumbuka nilipita kwenye mazingira ya familia ambayo wazazi, mama mkwe, mama yangu mzazi, waliingia kwenye vita ya afya ambayo ilipeleka mahali pagumu sana. Hapo hapo ghafla nikiwa kwenye hali hiyo hiyo nikajikuta kwenye huduma, kwenye kanisa, ninapita mahali pagumu. Kilichokuwa kinatafutwa kafuatilie, sio mwili. Kuna indicator ilikuwa imeelekezwa kabisa rohoni, na ilikuwa inaua ndani yangu kile kilichowekwa na Mungu, na nimeendelea kupambania pale. Usifikiri saa hii niko hapa kwa sababu tu nimetaka. Ni Yesu ambaye alikufa msalabani ndiyo ameniweka hapa hata saa hii. Mauti ya Kristo ndiyo imesababisha saa hii nasema neno lake. Ninakuhubiria saa hii, sihubiri tu kwa sababu ninajua au nimesoma maandiko au ninaigiza. Nahubiri kwa sababu ninajua kile ambacho Yesu alifanya amefanya na kwangu. Haleluya, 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 haleluya. Sasa kafuatilie, ninaweza nikakupa picha za kule nyuma na picha za sasa. Picha ya mimi ninavyoonekana saa hii ni yule aliyetafutwa na Mungu zamani, lakini picha ya hapa katikati haikuwa mimi. Mwangalie mwenzako, mwambie haikuwa yeye. Na ukitaka kujua sikuwa mimi, kuna hata leo tumeposti wimbo ule wa kwaya. Nilikuwa nimesimama na wamama pale nje siku hiyo ya idara ya wanawake kwenye ibada ya kwao walipomaliza. Nimepiga picha nao. Ile picha kaiangalie wewe ambaye utaipata ile picha, utaona nimevimba. Alafu nilikuwa sina hata mashavu. Nilikuwa nimekaa tu kama dumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna muonekano uliondoka. Sasa sikia, mauti ya kiroho inapofika kwa mtu huwa inaondoa, inabadilisha muonekano. Unajikuta unapoteza uhalisia. Na kama tayari imeanza rohoni, mara nyingine inaweza ikabadilisha mpaka mwili. Sijui kama unanielewa. Ndio maana mauti ikipita kupitia ugonjwa fulani, ule ugonjwa unaanza kupoteza sura yako. Watu wakija hawaoni sura yako wanaoijua. Watu wanaanza kuona sura ya tofauti na ile ambayo waliijua. Sasa unaanza kufikiria nini kipo. Kafuatilie. Ile somo limekuja, kuna watu Mungu anataka kuwasaidia. Mungu anataka kukuchonga tena wewe, kukurudisha pale alipokusudia mwanzo. Okay, ngoja niondoke kwenye pointi hiyo. Twende pointi ya saba. Pointi ya saba. Pointi ya saba. Wakati mwingine roho ya mauti huwa inatumwa juu ya mabega ya mtu ili kuzuia na kuharibu uchumi wa mtu. Na hii jioni Mungu anataka kukusaidia pia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, tusome mstari mmoja alafu nikuelezee kidogo. Mstari wa Zaburi ya 81 mstari wa 6. Mstari wa 6. Angalia pale anasemaje. Hebu tusome 1 2 3 kama umepata mstari wa 6, Zaburi ya 81. Nimelitenga bega lake na mzigo, mikono yake ikaachana na kikapu. Hebu rudia kusoma, rudia kusoma, nitakupa tafsiri ya kiroho iliyoko pale.
Nimelitenga bega lake na mzigo. Soma, nataka nisikie sauti yako. Nimelitenga bega lake na mzigo, mikono yake ikaachana na mauti, ikaachana na kikapu. Bwana Yesu asifiwe. Mauti ikitaka kuharibu uchumi wa mtu kwa ujumla, kitu pekee inachofanya ni hatua ya kuachilia kitu juu ya mabega. Sasa unisikilize. Inapoachilia kitu juu ya mabega ya mtu, akishika mabega yako ameshika mikono yako. Akishika mikono yako amekuzuia kufanya vyote ulivyokusudiwa. Kumbuka Mungu anabariki kazi ya mikono ya mtu. Okay. Hakuna mkono pasipo bega. Bega limebeba mamlaka iliyokusudiwa kukuendesha ya kiroho katika eneo lolote ulilokusudiwa kufanya jambo fulani. Ni eneo la kimamlaka ya kimbingu, lakini pia duniani eneo la bega linatumiwa kama eneo la ranks. Watu wengi wakitaka kupewa rank, nenda kwenye majeshi, wanapewa kwenye bega, hawapewi kwenye miguu, hawapewi kwenye mikono, wanapewa begani. Ukubwa wa mtu, nguvu ya mtu, uwezo wa mtu, cheo cha mtu kinawekwa begani. Sasa angalia, anapolitenga bega lako na mzigo, unafika mahali kuna hali ya kiroho inayoingia kwenye mfumo wa maisha. Mikono yako inazuiliwa. Kumbuka kikapu. Nini maana ya kikapu pale kibiblia? Kikapu ni mahali pa kubebea sehemu ya hazina zako. Unanisikia? Kibebeo cha kila unachopewa kinawekwa kwenye kikapu. Ukienda sokoni kuchukua, unaweka kwenye kikapu. Ukienda mahali fulani kuchukua kitu, unaweka ndani ya hicho kibebeo. Sasa kikapu, angalia, hebu soma ule mstari. Angalia bega likishapata shida, angalia mpaka kikapu kinaachanishwa na wewe. Maana yake kuna tatizo linaloenda automatically. Nguvu ya kiuchumi inavurugwa kuanzia juu yako, alafu kwenye eneo la kuwekea kitu ulichopewa kunakosekana kwa sababu umetengwa na mfuko au hazina. Soma pale tena, rudia kusoma. 1, 2, 3. Umelitenga bega lake na mzigo, mikono yake ikaachana na kikapu. Kikapu kibebeo. Kuna kitu shetani anaweka, mauti inaletwa mbadala wa kile cha Mungu. Kumbuka Mungu kuna kitu alichokuwekea. Sasa Mungu alipokuja, ukisoma kitabu cha Isaya, wakati anamfungua yule mtu alimwambia, nayo nira na mzigo wake utaondolewa wapi? Mabegani. Kwa nini? Kwa sababu mauti iliyokuwa imekusudiwa kuwatesa wale watu, ukisoma ile Isaya, walikaa katika giza la uvuli wa mauti. Biblia inasema hivi, wakaona nuru kuu. Baada ya kuona nuru kuu, kule kwenye mlango wa 10 anaeleza kule ule mstari, anasema sasa kwa nguvu ya Roho, yale mafuta uliyopakwa, nitaondoa hicho kitu ambacho kimewekwa juu ya bega. Kwa sababu shetani ana uwezo wa kuweka mauti ya kiuchumi kwenye mabega ya mtu, na mabega yako yakapoteza ule uwezo wa we kukusanya, wa wewe kufanya kazi. Mikono yako ikishashikamanishwa na nguvu iliyoko kwenye bega lako, unapoteza uwezo wa uzalishaji. Ndio maana kuna watu mikono yao wanafanya nao vitu, lakini vile vitu havitokei. Wanalima lakini hawavuni. Wakivuna wanapata pesa. Unajua ni rahisi sana, shetani yuko hivi, ni rahisi sana kukuruhusu kulima, lakini asikuruhusu ukipata mavuno uyafurahie. Unajua hicho kitu? Kwa nini? Kwa sababu Atakamata mfumo unaohusiana na hicho kitu. Si kama naeleweka. Mwambie mwenzako, bega lako limebeba nini? Kwa sababu Mungu anataka kutenga bega lako na hiyo nguvu. Kwa sababu kuna watu wanatembea na mauti. Juzi niliwaambia hivi, ile siku ya pili nilisema, ni siku ya kwanza nafikiri nilisema hivi, mauti ikishakaa kwenye mabega inaua vitu vingi sana. Mbali na uchumi wako, inaua mpaka mazingira yako ya amri, ile mazingira ya kimamlaka. Unapoteza authority katikati ya maeneo mbalimbali. Kuna dominion ambayo Mungu aliweka ndani yako inapotea kwa sababu kuna mauti tayari iko juu yako. Ndio maana ukiwaangalia watu wote ambao mauti ilipita kwao walipoteza sifa katikati ya jamii, walifanana na kitu kingine tofauti na walivyokuwa. Pointi ya 8. Pointi ya 8. Roho ya mauti au mauti ya kiroho ikishakuja juu yako, unajiona umekuwa mzigo na watu wanakuona umekuwa mzigo kwao. Mwangalie mwenzako, mwambie unajiona umekuwa mzigo. Mara nyingine huambiwi na mtu, lakini wewe binafsi unaanza kuhisi kama unalemea watu. Muulize mwenzako, mwambie ulishawahi kuhisi kwenye maisha yako siku moja ni kama uko na watu alafu ghafla ni kama unawalemea, kila siku una shida fulani, kila siku una tatizo fulani, au kuna kitu fulani hivi kinakufanya unajiona unafika mahali wewe ni kama mzigo tu sasa katikati ya watu. Kwenye ndoa unajiona mzigo, ofisini unajiona mzigo, kazini unajiona, kwa sababu tayari kuna roho ya mauti iko mahali. Ngoja nikuonyeshe, rudi kwenye Hesabu, rudi kwenye Hesabu. Wakati wana wa Israeli pale wamefika mahali, Biblia inasema wamekauka, wanasema wao wenyewe roho zao zimekauka. Soma ule mstari wa 14, Musa anawaonaje? Angalia mstari wa 14, Hesabu 11 mstari wa 14, Musa anaeleza nini pale? Anamwambia nini Mungu? Anasema hivi, mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote. Unaona mstari? Kuna mtu anaona mstari? Peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana. Mwangalie mwenzako. Unajua kwa nini walikuwa mzigo? Wakati yeye hawabebi. Alikuwa hawabebi usiku wala mchana, walikuwa wanatembea kwa miguu yao. Amefika mahali anawaona wamekuwa mzigo. Kwa nini? Spirit ya mauti kishafika mahali, mtu huwa anaanza kujiona yeye binafsi, anakata tamaa, alafu anajiona kama amekuwa mzigo hata kwa watoto wake. Muulize mwenzako, mwambie ulishawahi kufikiri kuna mahali uliwahi kuwa mzigo? Unafika mahali unakata tamaa, unasikia maumivu ya ndani. Kwa nini? Kwa sababu kuna spirit ya mauti ambayo tayari hata usipohubiriwa kuna watu kwa nje wanaanza ukisogea karibu na wao wanaanza kukuona ni mzigo. Hujawahi kuona ndugu wanakuona ni mzigo? Unapowaeleza juu ya jambo lako tu fulani, ghafla wanaanza kusema ameanza, hatupumui kwa ajili yake. Angalia mwenzako, mwambie ulishawahi kusikia hicho kitu? Mpaka mahali pengine wanakosa raha, wakikutazama wanakosa raha, maana mzigo huo. Na ukitaka kutokeza hivi, wako pale, ghafla wanaweza wakabadilisha story au wakakuacha wakati unakuja wao wanatoka. Sijui kama unacheka tu, mimi sijui, lakini nataka kuonyesha, sikia, roho ya mauti kisha pita mahali, huyo mtu anageuzwa, anakuwa mzigo. Unaanza kujiona umekuwa mzigo kwa mume wako. Hajakwambia yeye umekuwa mzigo, lakini unasikia wewe mwenyewe maneno, unaanza kumhubiria, najiona nimekuwa mzigo wako.
Kinachotokea pale ni mfu anahubiri. Kama yule mfu aliyoko pale kwenye Zaburi ya 88 anasema nimetupwa, nimefanana na, ameshakufa lakini anaongea. Watu wengi sana hawajui, kafuatilie. Ukishaingiwa na roho ya mauti, hata kama unafanya vizuri, ghafla unabadilishwa, unaanza kuonekana ni mzigo. Alafu watu hawakuoni tena kama asset, wanakuona kama liability. Watu wakisha kuona ni kinachonyonya, sio kinachoongeza. Ujue umefika mwisho. Angalia mwenzako, mwambie ulishaipitia hapo. Hujawahi kuingia kwenye vikundi vya mkopeshani, mnapitaga huko kwenye vikoba na mkoba na mkoba na kila kitu kule. Kaangalie, kuna watu mzigo wamo mle, na wao wanajishtukia kabisa, nimeshakuwa mzigo. Alafu ghafla akitaka pesa kwa yule, yule hawezi kumpa tena, wala huyu hawezi kumpa tena, wala huyu hawezi kumpa tena. Wanamwambia kuna ile unadaiwa na yule na ile unadaiwa na yule, umekuja kwangu nikupe, najua hata nikikupa hii hutaweza kulipa kwa sababu ya yule na ya yule na ya yule, huwezi. Kwa hiyo ni mzigo. Ghafla anafika mahali anaweza akafutwa na wanachama. Kitu gani anatembea nacho huyu mtu? Mauti. Na ukimuuliza unamwambia tatizo lako ni mbona ulipata pesa juzi? Anakwambia nilipata lakini sijui ilikoenda. Nilitegemea ningepokea, ningelipa alafu nichukue, lakini amepokea na jinsi ilivyozunguka ikaisha, hajui. Mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafundisha ni siku ya tatu, ni siku ya tatu ya nne, ya tatu. Mungu hajakuleta tu kwa bahati mbaya. Na natamani kila mara uelewe hichi kitu. Mungu hajakuleta kwa bahati mbaya. Na mimi ninapohubiri hapa usinitazame kama unayemfahamu. Mimi nahubiri hapa kama speaker tu ya Mungu. Kuna ujumbe wa Mungu, Mungu anataka kumsaidia mtu. Kwa hiyo usiangalie ule wa kawaida wa kwangu ukakosa kupokea kile Mungu anataka. Nataka uondoke katika hiyo picha kwa sababu Mungu ana mtu anataka kumsaidia kupitia hii Pasaka. Kuna mtu ambaye tayari anaonekana ni mzigo. Na inawezekana sio Musa tu aliwaona wale baada ya kukauka kiroho ni mzigo. Inawezekana hata nyumbani kwa baba yako na mama yako tayari wameanza kukuona mzigo, ndugu zako wanakuona mzigo, majirani wanakuona mzigo, kile kikundi chako kinakuona mzigo, kanisani wanakuona mzigo. Kaangalie ni wapi unaweza kwenda. Nataka nikwambie jioni ya leo, yuko ambaye alikufa msalabani, alinunua aina ya mauti ambayo ni mauti ya kwake. Alichukua ile mauti ili kulipa mauti, ili akutoe mahali ambapo wewe unaonekana mzigo, wewe unajihisi kuwa ni mzigo. Jioni ya leo atakubadilisha, utakuwa ni asset katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Unafanya kazi lakini ukienda kwenu badala wewe ndio uende kusaidia, ghafla unashangaa wewe ndio unaenda kusaidiwa. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ndio unaenda kusaidiwa. Alafu unafanya kazi. Ulishawahi kufikiri hicho kitu? Mimi kuna wakati nilikuwa nateseka ndani ya moyo wangu kuliko unavyofikiri hichi ninachokufundisha. Maana nilioa wakati fulani, alafu kafika mahali napitia pagumu. Nimekuwa nikitoa hayo maelezo mara nyingi sana. Tunampata huyu bwana Christopher, ndio milango ikaanza kuachia. Lakini hapo katikati tulipita shule ambayo tunaielewa sisi wenyewe. Sasa angalie, unaangaliwa na wazazi, lakini kuna saa wazazi wanaanza kuona huruma, wanakuona tena wewe ndio wakuhurumia, wakati wewe ndio ulitakiwa kuwahurumia.
Unasikia? Ulifika wakati mama yangu ananitazama, alafu ananihurumia. Ninampa pesa, alafu yeye anaenda chumbani, ile ile pesa anatoa tena hapo kidogo ananipa. Mwangalie mwenzako mwambie, ulishawahi kucheza hiyo? Hiyo ni patapotea. Unajua, kati ya vitu vilikuwa vinanipeleka mlimani naomba. Ninakaa mlimani ni kama nimehamia kule, ninakaa kule, ninafunga na kuomba. Ni hali ya maisha yangu, mauti ninayopita nayo kwenye hali ya mfumo wa maisha. Mara nyingine anamwacha huyu mama, yeye anaenda chuoni. Kumbuka sasa nimemwoa, anakwenda chuo. Nikiondoka nasema, Mungu, tunaendaje leo? Ukikaa hivi kidogo kuna ada inatakiwa. Ukikaa hivi kidogo, alafu wewe mwenyewe umeshageuka kuwa mzigo. Unajua niligeuka kuwa mzigo mpaka siku moja nakumbuka ndugu yangu mmoja akauliza swali. Akasema, una chakula cha kumlisha mke wako? Kauliza hilo swali. Ndugu yangu, sitasahau. Nilitoka alafu nikaenda nikaelekea eneo ambalo nyumbani kwetu kuna eneo makaburi hapo, nikaelekea mle, alafu nikajikuta nimeficha uso, ninalia kama mtoto mdogo. Sasa swali sio tu linaniliza, lakini kuna ukweli uliojificha ambao ninaujua. Na mara nyingine simwambii huyo mke niliye naye kwamba hali nilionayo sio nzuri, lakini huwa najitahidi nikipata saa hiyo hiyo imefika. Na hii na tabia niliyokuwa nayo ilikuwa ni ya ajabu sana. Nikipata kama nimepewa na mshahara, nikipata ni wote, na ile bahasha nakimbiza, mama hii hapa, utajua. Kwa sababu najaribu, umeoa alafu una watu, alafu wewe ni mzigo na wao wanakutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Hamna kitu kigumu kama mauti ikishafika kwenye mifumo yako ya maisha. Unabaki unatembea, lakini kuna vitu kwa kweli unajitutumua, watu wanaona kama upo lakini haupo. Kuna saa unajaribu kutia moyo, lakini pia ule moyo unaotia huku ndani yako wewe mtia moyo unalia. Mwangalie mwenzako mwambie, ulishawahi kujitahidi unatia moyo wakati huku ndani unajua kabisa mimi ninalia, lakini najaribu kutia moyo, uongo. Unajaribu kupretend alafu unaondoka. Nilikuwa nikifika kwenye hiyo level mimi naaga asubuhi mapema, napanda mlimani. Alafu nikifika mlimani nalia. Nalia kama mtoto, natembea kama kichaa. Naambia Mungu, nimekuja. Nina hali isiyonifaa mimi. Ninakaa mle mlimani nikiwa naomba naomba. Nakumbuka wakati fulani mpaka niliwahi kuambia, nimefika mahali nimechoka, nimefunga na kuomba alafu nimelala. Ghafla akaja nyoka aina ya nini yule? Kenge. Akatoa mirija alafu akawa anaingiza puani kwangu nikiwa nimelala. Ghafla nikastuliwa. Kustuka nikaona kenge ndo alikuwa amekaribia kuingiza puani. Nini napita mahali pagumu? Unajua hujawahi kupita mahali mauti imekutikisa mpaka ukachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kusema vingine. Hivi kesho viongozi, kesho ni saa ngapi? Jioni. Okay, jioni saa 9. Sawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna vitu siwezi tena kusema hapa, muda umeisha.
Hebu fungua kitabu cha Matendo ya Mitume tumalizie nacho. Matendo ya Mitume. Kuna mtu ananielewa kidogo? Unajua na kufundisha sio mtu tu ambaye naeleza vitu nimepitia. Aisifuye mvua, kumbuka, imemnyeshea au imemnyea. Ukiona nafundisha, jua kuna aina ya maisha nimepitia. Matendo ya Mitume 2. Nataka nikuonyeshe tena tunapokwenda kuomba hapa. Hii mauti ya Kristo ifanye kitu hapa. Mlango wa 2 mstari wa 22 hadi wa 27. Mstari wa 22 hadi wa 27. Mstari wa 22 hadi wa 27 anasemaje? Matendo ya Mitume mabata. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua. Mstari wa 24, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haiwezekani ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari, nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Anarudisha swala la uhuisho, maana yake uzima kwenye mauti. Angalia mstari wa 27. Mstari wa 27. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mharibu mtakatifu wako aone uharibifu. Turudie tena mstari. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu. Nilikwambia kuzimu na mauti ni kitu kimoja. Okay. Mfumo wa mauti Yesu alikuja ili kuulipa. Wakati anakuja kuulipa alikuwa anajua analipa kuanzia wapi mpaka wapi. Kwa sababu Biblia inaeleza, ukianzia mstari ambao tumeanza nao, anaeleza namna ambavyo alikuja kulipa. Ule mstari wa 24 anaeleza akisema, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuweza ashikwe naye, haikuwezekana ashikwe naye. Yesu alikuja na mkakati wa kudili na mauti, kwa sababu alijua mauti haitamweza. Sasa alikuja kuilipa. Lakini wakati kwa kweli wale watu wanamsulubisha Yesu, wanamuua Yesu. Soma Biblia yako. Biblia inasema hawakumuua kwa sababu walitaka, walimuua kwa sababu kulikuwa kuna mkakati. Kumbuka nimekwambia Yesu alikuja kwa upendo wa Mungu kulipa. Alikuja kuachilia mauti ya pili ambayo inaweza kusaidia kuondoa au kupambana na ile aina ya mauti ya kwanza ambayo imeua wanadamu, imemuua Adam. Sasa Yesu alipokuja, alipokuwa anakufa, alikuwa na mpango. Alijua anaua roho yake ili kuokoa roho ya nani? Alijua anaua mwili wake ili kuokoa mwili wa nani? Ndio maana nataka uone hapa kwenye mstari wa 26. Oh, hapa ninachokifundisha hakiishi tu kwenye mfumo wa kiroho. Yesu alipokuingia kwenye mauti, alikomboa, alitoa roho yake,
Akafa ili kukomboa roho yetu. Maana yake alienda kushughulika na uchungu wa mauti, alienda kuondoka na kile kitu nilikwambia siku ya kwanza. Mauti ikisha kuja kwa mtu, anasikia kugua, anasikia huzuni, anasikia ndani ya kuko sawa, anasikia vibaya. Lakini ngoja nikueleze, anasema hivi pia, alipoenda kutoa ile mauti, alipokufa, alienda tena kwa ajili ya miili yetu. Oh, inawezekana una kansa, una pressure, una sukari. Hiyo mauti inayojiandaa kupitia pressure, kupitia sukari, kupitia kansa, leo tunaiwekea mpaka, tunaiambia iondoke, kwa sababu tayari Yesu alitoa mwili kwa ajili ya mwili, alitoa roho kwa ajili ya roho. Oh, haleluya, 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 haleluya. Nataka uanze kuona hata kama kuna kufa kuliko kumeandaliwa mbele yako, ghafla kuanzia leo, hata kama unaumwa, unakunywa dawa, kuna dawa unaimeza kwa siri, saa hii unaenda kuponywa na yeye ambaye alipona, aliishinda mauti. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuna kitu Yesu alikifanya na mimi nataka ukione hapo, maana kama alifanya hichi kitu alikuwa anajua. Ndio maana kwenye mstari sawa, alitoa roho kwa sababu alijua haiwezi kushikwa na mauti. Alitoa mwili wake. Sasa huo mwili haukai tena humo, haushikiliwi tena. Marala sataba, hujanielewa. Kuna kitu shetani amefanya kwako. Jioni ya leo, siku ya tatu, nataka nikwambie yuko Yesu ambaye alikufa mauti ya Kristo. Biblia inasema alipoenda kufa msalabani, moja ya kitu alichokifia ni wewe ukombolewe kwenye eneo la uchumi wako, ni wewe ukombolewe kwenye muonekano wako. Kuna watu tayari wana ugonjwa ulioanza kuharibu sura zao, hawaonekani kama walivyokuwa wanaonekana mwanzo. Jioni ya leo, kufumba na kufumbua, Yesu alishakufa. Ninatangaza ya kuwa ukarejewe na sura yako, ukarejewe na sura yako, ukarejewe na sura yako. Jioni ya leo ukarejewe na afya yako. Jioni ya leo ukarejewe na neema ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Ile neema ya Mungu iliyokusudiwa, kuna kitu shetani alitaka akifanye ili akuaibishe. Sikia, inawezekana saa hii anafikiri utaendelea kuwa mzigo. Wewe sio mzigo. Jioni ya leo wewe sio mzigo. Jioni ya leo wewe sio mzigo. Oh, ndio maana Yesu anatoa tangazo, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Inawezekana una mzigo alafu umekaa juu ya wewe mzigo. Oh, jioni ya leo wewe pamoja na mzigo wako ni mizigo miwili, nenda kwa Bwana. Bwana, Bwana anayefufua akakutoe mzigo wako, akakuondoe kwenye huo mzigo wako. Haleluya, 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 haleluya.
Inawezekana kuna watu wameshaona wewe ni mzigo, unajitia moyo.
Shabratakata. Jesus, Jesus. Simama, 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 simama. Uwepo wa Bwana hapa. Simama, simama tu, simama tu. Yes. Huyo anafikiri ni mimi, mwache akutane na Bwana peke yake, Yesu peke yake, si mimi bali ni Bwana. Rapa shanda rabasaka. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Kandarabasira, kandarabasa, kandarabasaya, kandarabasiki, kandarabasaka, kandarabakora, kandarabasita darabababa, kandarabasekrebleko shatabadaba. Nisikie kabla hatujaendelea kwa maombi hapa.